Kuelekea uchaguzi wa 2020, mastaa wengi sana wamekuwa wakijitokeza kutia nia ili kuweza kugombea. Tulisikia pia kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli akimuhimiza Harmonize aweze kugombea kule Mtwara, na mambo mengi sana yameweza kutokea kuhusiana na mastaa. Mastaa wengi sana tumeona wakichukua fomu ili kuweza kugombea, lakini stori kubwa sana ni hii hapa ambayo imeweza kutokea kwenye familia ya WCB. And of course nafahamu WCB bwana wanajitahidi sana kuweza kufanya kila kitu ili kuweza kufika kwenye malengo yao. Tunamfahamu Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz na ni manager ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni manager ambaye ana sifa na jina kubwa sana. Lakini tunafahamu pia matatizo ambayo aliweza kumkuta kwa kumpoteza mke wake, rest in peace. Sasa Babu Tale bana ametia nia na Diamond Platnumz ameonyesha wazi kuweza kumsapoti. Wengi wanasema ni kama ameenda kuchukua fomu pamoja na Babu Tale. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameweza kuposti picha ikimwonyesha Babu Tale akiwa ameenda kuchukua fomu, lakini ameweza kuandika maneno mazito sana kwa Babu Tale. Tunafahamu Babu Tale ni mmoja kati ya watu ambao ni mcheshi, mtu wa watu, amekuwa akizungumzwa hivyo, ni mtu mwenye maneno mengi sana kwa sababu ni mruguru, mtu ambaye amekuwa akiongea vitu vingi sana vya utani utani, na kama hujamzoea unaweza ukahisi kama amekutukana au amekukwaza na vitu kama hivyo. Tunafahamu binadamu bwana waga hatufanani katika kile ambacho tunakuwa tunakiwaza. So Diamond Platnumz ameweza kushiriki katika uchaguzi na kutia nia kwa Babu Tale, na ameweza kuandika maneno haya mazito. Kwanza kwa Diamond Platnumz aliweza kuposti, lakini pia Sallam SK pia naye aliweza kuposti na kuonyesha shauku na kile ambacho aliweza kukifanya Babu Tale. Diamond Platnumz amemtagi hapa Babu Tale na kuandika na kusema kwamba sina mashaka juu ya uongozi wako kwa sababu naamini kama uliweza kuniongoza mimi, Wasafi na wasanii mbalimbali waliotutangulia na wote kufanya vema tena kwa kiwango kikubwa, basi naamini kupitia wewe Morogoro vijijini, kusini, mashariki itakuwa salama mikononi mwako, na nami pamoja na familia nzima ya Wasafi tuko nyuma yako kuhakikisha kuwa tunakusaidia kwa hali na mali kuleta maendeleo Morogoro vijijini, kusini, mashariki, na kwa pamoja kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuijenga Tanzania ya sasa. Haya ni maneno ya Diamond Platnumz kwa Babu Tale, lakini kuna pointi ya msingi hapa ameiongea, na kiukweli unaweza ukampa kura yako Babu Tale ukiwa huko Morogoro. Amesema kwamba ikiwa ameweza kumuongoza yeye mpaka kufikia hapo, so unaweza kuona jinsi gani ambavyo Babu Tale ameweza kufanya kazi kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na of course tunaelewa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, amekuwa akitikisa katika anga za kimataifa na kiukweli hilo halipingiki. So unaweza ukaona kama Babu Tale sawa ameweza kumuongoza Diamond Platnumz, labda unaweza ukasema kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu mmoja, lakini pia ameiongoza Wasafi. Kuna wasanii wengi sana pale wamepita, akiwemo Harmonize, hatuwezi kuacha kumzungumzia. Lakini mbali na Harmonize kuna vikundi mbalimbali ambavyo Babu Tale aliwahi kufanya navyo kazi. Kuna wasanii mbalimbali ambao labda hawakuwepo kwenye lebo ya Wasafi kabla ya Wasafi, aliwahi kufanya nao kazi na wamefanya vizuri sana, na kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana na kimekuwa pongezi sana kwa Babu Tale, kwa sababu mambo kama haya ndio ambayo Rais John Pombe Magufuli amekuwa akiyahitaji. And of course tunaweza tukasema kwamba kwa nafasi ambayo yuko Babu Tale ni nafasi kubwa sana ambayo inaweza kumfanya yeye aweze kuchukua huko jimbo la Morogoro, kwa sababu mambo ambayo ameyafanya pia ni makubwa, lakini pia ni mambo ambayo yamekuwa yakionekana. So ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho tunapaswa tu kumpongeza. Unajua vitu vingine hatupaswi kupepesa macho. So huyu ni kutoka Wasafi, yani Babu Tale ni kutoka Wasafi, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu Wasafi imekuwa lebo kubwa sana ambayo inatoa vipaji mbalimbali, lakini mbali na vipaji imekuwa ikitoa fursa mbalimbali kwa vijana. Vijana wengi sana wako pale Wasafi. Lakini pia meneja mwenzake hakukaa kimya, Sallam SK ambaye tunamfahamu amekuwa na vitimbi vya hapa na pale na amekuwa na mambo mengi sana ambayo yanamfanya azungumziwe mitandaoni, watu wazungumze hapa, watu waseme hiki, lakini tunamuona bado yuko pamoja na anaendelea kufanya kazi yake kwa bidii na mambo yanazidi kuendelea. Unajua sometimes kila mtu ana ubaya wake na uzuri wake, so huwezi kuwa mzuri 100% kwa kila mtu. Sometimes kuna vitu unakosea, sometimes kuna mambo unakwama, na ndivyo ambavyo binadamu tumeumbwa, hatujakamilika. Sallam SK ameweza kuandika na kusema kwamba kuna kutaka uongozi na uongozi Kutaka mtu. Kwa upande wako wote tunafahamu kuwa uongozi unakuhitaji wewe Bwana Hamisi Shabani Taletale. Hekima yako kwenye utendaji, usuluhishaji, ufanikishaji na maamuzi ya msingi ni silaha tosha tunayojivunia na tunaofanya kazi na wewe, na uhakika wana Morogoro Kusini Mashariki watakuwa salama kwenye hekima zako Tale Tale. Akasema kwamba mwisho wa siku akamaliza akasema Tale anatosha, hashtag CCM mwendelezo wa kazi CCM ati Babu Tale. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo wamekuwa wakiendelea kumsupport, kumuonyesha kwamba Babu Tale anapaswa kupata hilo jimbo la Morogoro Kusini huko Mashariki ili kuweza kuwaongoza wananchi na kufanya makubwa zaidi. And of course unaweza ukawa na maoni yako pia kuhusiana na hiki ambacho Babu Tale anakiwania kutia nia yake. Unamuonaje Babu Tale? Kitu gani ambacho special unakiona kwake, mbali na kwamba tumemuona ameongoza wasanii wengi sana na amefanya vizuri sana, lakini kwa upande wako wewe unahisi Babu Tale ana nafasi gani? Ana asilimia ngapi za kuweza kuchukua iko kinyang'anyiro ambacho anaking'ang'ania huko Morogoro? Kwa upande wangu mimi sina shaka kutokana na yale mambo ambayo nimekuwa nikiyaona akiyafanya, ikiwemo kama hivyo kumuongoza mtu kama Diamond Platnumz. Lakini mbali na Diamond Platnumz tumeona wasanii mbalimbali wakipita pale kwenye mikono yake, lakini pia kabla hajawa na Wasafi na vitu kama hivyo aliwahi kufanya kazi yeye kama yeye. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo ameshakwisha yafanya na mambo makubwa sana ambayo yameweza kutokea kwa upande wake yeye. So ana historia kubwa sana kwenye uongozi na ana vitu vingi sana vya kusimulia kuhusiana na kile ambacho ana experience nacho, na hii imeonekana wazi baada ya kuona tumeona wasanii wengi. Mwijaku pia na yeye amechukua form, Steve Nyerere amechukua form, wasanii kibao sana wameweza kutia nia zao. MC Pilipili na yeye kupitia jimbo la Bahi kule ameweza kuchukua form. Mastaa mbalimbali wameonekana kufurahishwa na kutamani sana kutia nia kwenye masuala haya ya siasa, na tunafahamu kabisa kwamba siasa kwa sasa imekuwa ni nzuri kutokana na vile ambavyo tumemwona Rais John Pombe Magufuli akiongoza nchi na nchi imekuwa kwenye mstari ulionyooka kwa kile ambacho kinaonekana. Of course, endelea kubaki na sisi, tutaendelea kusogezea update zote ambazo zinatokea kuhusiana na mastaa mbalimbali ambao wamekuwa wakitia nia kwenye nyadhifa mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali kuhusiana na uchaguzi wa 2020. Baki na sisi kwa kusubscribe, lakini usisahau tukutane notification kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza kupata update.
Tazama kwenye kuperform, lakini kama kaka yake pia nitahakikisha kama naweka nguvu performance anayoifanya iwe performance kweli kweli, ili akazidi kuwapa heshima wanawake, ili watu waone kama mwanamke ukimwezesha kweli anaweza. Na tufute zile zama za kwamba eti muziki wanatakiwa waongozi ni wale wanaume tu, ili watu waamini kabisa kama pia kwenye muziki unapotaja top 3 au namba 1 inaweza kushikwa mwanamuziki wa kike. Na mimi nafikiri hiyo ndio Tanzania ambayo hata Mheshimiwa Rais anaitaka, sisi wa Tanzania tunaitaka. Thamani ya mwanamke isiyo tu inazungumzwa kwenye midomo, ionekane. Na sisi kama Wasafi tumesema kwamba tutahakikisha kadri ya uwezo wetu tunalipigania hilo. Pengine upande wa stage, upande wa sound, upande wa decoration, vitu vyote tumeuzingatia. Tutahakikisha unalinda hadhi na heshima ya nchi ili watu waone kweli kama Watanzania wana uwezo mkubwa. Lakini pia upande wa performances, nadhani mliona kwa mara kwanza tu pale alikuwa anafanya katika siku zetu za launch. Tumempika, amepikika Zuchu. Tunaamini atatuangusha, na kama akituangusha ndio ufuti wake siku tunafutia pale pale. Sisi udugu leo tunaishia pale pale kwa sababu hatuwezi kuzalisha kule adha. Viongozi wangu, kama niendelee. Ningeomba nikabidhi tena, labda baadaye kwenye masuala ya vitu vingine nitarudi tena. Jamani, nawashukuru sana, asante sana.
Asante sana, asante sana ndugu Diamond Platnumz Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa maneno yako machache na yenye kutia nguvu katika sanaa ya muziki wa Tanzania, nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo tunaelewa kwa sasa hivi kilichotuleta hapa ni kuwa usiku wa Zuchu tarehe 18 Jumamosi Mlimani City tutakuwepo pale kweli kweli. Zuchu asingekamilika hivi hivi. Hawa wote mnaona meza kuu, nataka wazungumze baadhi ya maneno machache, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilipitia